My friend.
Naam.
If I were the president's son today, Mbaruk Mwalimu.
Ungefanyaje? Ungefanyaje? Yes.
Ati nimeamuka hivi, nimeamuka State House.
Ehe.
Kwanza wacha nitumie tu huyo president yenye huko.
Ehe.
Na nitumie niamuke tu nipate nimezaliwa State House.
Ndio.
My friend, I will rule the country with my dad at the same time.
Ehe. What are you saying?
I will use my brains to be the president at the same time with my dad.
Ehe. Ungefanyaje?
Tereng. You know why?
Hello. Ehe.
Because I don't know akitoka kama tutairudi huko juu.
Uko State House.
Yes.
Ehe.
Sijui kama sahi hata nijipate State House. Mimi ndo last born wa Uhuru.
Ehe. Ndio.
Niko pale State House nakimbia kimbia pale. Nashikashika ile mlango ya white pale mahali anakujanga kutolea press conference.
Ndio.
Press conference ikiendelea, na mimi nachezea hapo kwa miguu yake.
Ehe.
Unajua huwezi fukuza mtoto kwa vitu zingine.
Ndio.
Mtoto mdogo ni mtoto mdogo.
True.
Assume niko 6 years.
Okay.
Tuko pale State House.
Naam.
Ati anko Dadi Uhuru ameita wageni.
Ndio.
Wageni, unajua wageni wakina kina nani?
Ehe.
Akina Matiang'i, akina Atwoli, akina sijui nani wamekaa pale.
Okay. Ndio. Naam.
Mimi napita pita tu hapo kusumbua.
Ehe.
Napita pita tu hapo na maswali za kusumbua.
Ndio.
Dadi. Na unajua wako live kwa TV.
Yes.
Dadi, ule anko wa corona anakuita.
Wewe ni Mutahi Kagwe.
Nacheki kwa raha. Daddy.
Ehe.
Dadi ako hapo na maanko.
Ndio.
Daddy, mimi sipendi huyu anko wa siku hizi. Ananiuliza mgani?
Ehe.
Huyu mwenye ana nini? Huyu mwenye akikuja home anakuja anaeka reggae all the time. Mimi simlike.
Ehe.
Simlike hata venye mi simlike.
Ehe.
Nikuulize daddy.
Eh.
Wewe, acha kuharibu mkutano wetu, toka hapa. Nakimbia, nakimbia, najifanya tu.
Ehe.
Lakini narudi tena.
Ndio.
Baba, kwani ule anko mwingine aliendaga wapi?
Mhm.
Mgani? Ule alikuwa anavaa bendera kama kofia. Mimi ndo nataka daddy, aki twende tukatangatange. What daddy?